Unaweza kumwambia Mungu na akasikia. Amen. Haya, fungua macho yako nitazame. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuze, jina lako liinuliwe. Mchana huu wa leo majira ya saa 6 haya tunakuja mbele zako, tunanyenyekea kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tumeacha kila shughuli na kila chochote ambacho kinaendelea duniani, tumesimamisha kazi zetu, tumekuja kwa ibada hii. Wacha ewe Mungu wa mbinguni ukapate kuonekana. Wewe Mungu wa milele, umilele wako ukamiliki mahali hapa, umilele wako ukatawale anga hii. Baba yetu uliye unayestahili kupewa sifa na kuabudiwa, huenda shetani akainua mamlaka yake, tunapindua kila aina ya mamlaka ya kishetani, kila madhabahu ya nguvu za giza, kila roho ya mapepo ninayaresi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatawale, maana unastahili. Kwa Yesu Kristo tunakuomba hayo machache na kuyaamini.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa ndiyo kanisa la Chosen Christian Church International, Junda Mishomoroni, mjini Mombasa. Amen.
Amen.
Tunakualika kwenye ibada zetu, tunakupenda na Yesu Kristo atakuwa pamoja nao. Amen. Tuingie kwa neno la Mungu. Jumbe unasema Mungu ni wa milele. Amen. Mungu ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana hakuna wakati wowote ule Mungu hakuweko. Amen. Ndiyo posa akaitwa Mungu ni wa milele. Amen. Hakuna wakati wowote ule ambao Mungu hakuweko. Amen. Hana mwanzo wala mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Nisikie vizuri. Hana mwanzo wala mwisho. Amen. Hakuna wakati ambao Mungu hakuwepo. Somebody say amen. Hana mwanzo wala mwisho. Amen. Yeye hatawaliwi na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa Mungu ni wa milele, yeye hatawaliwi na wakati.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aidha nyakati ziwe mbaya ama nyakati ziwe nzuri, bado yeye ataitwa Mungu. Hivyo nakutangazia wewe ambaye unaonekana kwamba Mungu hayuko. Amen. Kwa sababu ya shida unayopitia, kwa sababu ya hali unayopitia, nataka nikwambie Mungu hatawaliwi na nyakati. Nikujulishe mambo haya. Kitabu cha Isaya 46 verse 6. Bwana asifiwe sana. Mpaka ule mstari wa 8 akasema hivi: Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Amen. Ni nani naye ni nani kama mimi atakayeita na kuhubiri haya na kuitengeneza na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, na mambo yaliyokuwa yanayokuja na yatakayotokea.
Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kukuonyesha? Ni ninyi mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu sasa anasema hapana mwingine. Amen. I don't care uliambiwa alikuwepo. Amen. Lakini Biblia inasema hakutakuwa mwingine zaidi ya yeye. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Wakajaribu kukusaulisha jina la Mwenyezi Mungu. Wakajaribu kukwambia vile utakavyoishi maisha mazuri hapa duniani. Amen. Lakini Biblia inasema vizuri, mimi ni Mungu. Amen. Zaidi yangu hakuna Mungu kama mimi, na wa majeshi. Bwana asifiwe sana. It doesn't matter kwenu walikuweko miungu wakina Jehova Wanyonyi. Amen. Wakina Jehova Wagiriama. Bwana asifiwe sana. Kuna watu waliosifika kwa makabila za watu, lakini leo hawapo. Amen. Kuna watu waliosifika ya kwamba wanafanya miujiza, lakini leo hawapo. Bwana asifiwe. Amebaki yule Mungu ambaye anakaa juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa Mijikenda kulikuweko wana Mungu wao. Mungu wao alikuwa anaitwa Kajiwe. Bwana asifiwe. Mungu wa Mijikenda alikuwa anaitwa Kajiwe, alikuwa anakaa area moja inaitwa Kokoto. Alikuwa ni Mungu wa area hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sikwambia habari za huyo Mungu huyo. Ninakwambia habari za Mungu ambaye haondoki milele. Amen. Yule Mungu aliyekuwepo wakati ule, yule Mungu alikuwa anaitwa Kajiwe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mzee alikuwa basi nzima anaikojolea, mnatolewa one by one. Akikojolea ina maana kwamba Mombasa unaishi na amani, ile mikosi ya bara inakuondokea. Lakini leo nimekuja nikwambie habari za Mungu mwenye nguvu. Leo nimekuja nikwambie habari za Mungu ambaye hakojolei watu, anatakasa watu. Nimekuja nikwambie habari za Mungu ambaye anainua watu, halani watu. Nimekuja nikwambie Mungu ambaye anaponya watu, harogi watu. Nimekuja nikwambie Mungu ambaye hafi kesho wala haishi kesho, anaishi milele na milele daima. Bwana asifiwe. Amen. Kajiwe akaja akafa. Bwana asifiwe. Waliomjua sahihi wamekusahau. Amen. Nataka nikwambie Mungu ninayekwambia leo wa milele. Bwana asifiwe sana. Wenda ulipewa hirizi na Kajiwe. Wenda wazazi wako walikuonyesha vile unaweza kuishi na Kajiwe. Amen. Lakini nataka nikwambie, wacha likawe jiwe lako ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo waamini Bwana wa mabwana, lile jiwe waliolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yule atakayemwamini anapona. Yule atakayemwamini Bwana, ninatangaza ya kwamba anapona. Ninakwambia ya kwamba yule atakayemwamini Jehova mchana wa leo, huyo Mungu anasema mimi ndiye Mungu, ndiyo jina langu. Tena akasema, anasema Bwana wa Jeshi. Huyu si Bwana wa miungu, huyu si Bwana wa mizimu, huyu si Bwana wa laana, huyu si Bwana wa majini, huyu ni Bwana wa majeshi. Kila roho mbaya inaondolewa, kila mikosi ambayo inaweza kuinuka kinyume juu ya maisha yako, hiyo mikosi inaondolewa. It doesn't matter wamekuroga wanadamu, it doesn't matter wamekutamkia mabaya wanadamu, kila roho aliyetamka inaekemea katika jina la Yesu. Kila roho aliyetamka inasambaratika katika jina la Yesu. Ila madhabahu aliyoinena inasambaratisha katika jina la Yesu. Ila miungu yao inakemea katika jina la Yesu. Inasema Mungu anaweza, inatangaza Yesu anaweza, inasema Jehova anaweza, inasema Mungu anaweza. Huyu Mungu anaweza, anakaa mbinguni anaweza, anakaa mbinguni anaweza, anaharibu miungu ya bahari anaweza, anaharibu miungu ya kuzimu anaweza, anaharibu miungu ya wachoja anaweza, anaharibu miungu ya wakoma anaweza, anaharibu miungu ya Wagiriama anaweza, anaharibu miungu ya Wakalenjin anaweza. Inatangaza Yesu anaweza, inasema yeye ni Mungu, ndiyo jina lake. Anasema zaidi ya mimi hakuna Mungu mwingine kama mimi. Ninatangaza nikisema, mama uliyekuja mahali hapa, ukashike huyo Mungu ambaye nilitangaza jina lake mchana wa leo. Inakutangazia kwamba we baba uliyekuja mahali hapa, inajua bara uliotoka ulibeba mahirizi mengi ukaja nao. Inajua mama ulipoenda bara ulichanjwa sana ndio ukaja Mombasa, lakini kuna Mungu niliyekutana naye. Huenda kwamba ulikutana majina mabaya wakati ulikuja, ulikuta majina ukaambiwa kuingia ni harusi, lakini kutoka ni mandani matanga. Ninataka nikwambie ya kwamba yuko Mungu anaweza akakutoa mchana wa leo. Inakutangazia ya kwamba kila roho ambayo inasumbua maisha yako inajulisha jina la Mungu niliye naye, inalijulisha Mungu wa mbinguni leo. Kila roho inasumbua maisha yako inatangazia ya kwamba ikutane na roho wa Mungu mchana wa leo. Sema haleluya. Mungu wa Wajipanga. Lakini leo ninatangaza habari za Mungu ambaye amekusanya miungu yote akaimeza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Ninarudia tena maneno haya, mlango wa 44 mstari wa 6. Nataka tuende polepole na wewe. Bwana mfalme wa Israeli anasema mchana wa leo, amen, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu hakuna Mungu kama mimi. Amen. Bwana asifiwe sana. Wenda ulikutana na wadadisi wakakwambia habari za miungu yao. Wenda ulikutana na watu ambao wana nia potofu wakakwambia habari za Mungu wao. Lakini mchana wa leo ninataka nikujulishe habari za Mungu wa Israeli. Amen. Bwana asifiwe sana. Farao alitoa vinyoka vingi akiwa na malengo kwamba vile vinyoka vikapate kusujudiwa. Amen. Nao wana wa Israeli kwa kuwa walikuwa na hofu, walipoona zile nyoka za Farao, wengine wao walitetemeka. Amen. Lakini huyu kiongozi aliyekuwa anaongoza Waisraeli anaitwa Musa. Kwa mkono alikuwa ameshika fimbo. Amen.
Amen.
Mungu akiwa mbinguni akaona zile manyoka zilizokuwa Farao amezitengeneza. Bwana akauliza Musa, umeshika nini kwa mkono mchana wa leo? Musa akamwambia Bwana, Nimeshika fimbo ya mwaloni. Bwana akamwambia hiyo fimbo ndiyo utakayoitumia. Amen. It doesn't matter watu wametengeneza miungu yao, lakini yuko Mungu mmoja duniani ambaye akisema ndio, nobody can stop no. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimamisha. Bwana asifiwe sana. Musa akaangusha ile fimbo. Fimbo ya Musa ikageuka nyoka mmoja. Amen. Ikaramba vile vinyoka vyote vilikuwa vinatisha wana wa Israeli. Mchana wa leo nimekuja na jina la Yesu. Kuna majina mengi umeyasikia ambayo yanaweza ukawa uliambiwa kwamba yalikuwa yanaokoa watu. Hizo ni nyoka za Farao. Ulisikia makabila mingi wakisema kwamba wanaweza wakakusaidia, lakini nataka nikwambie msaada wako mchana wa leo unatoka kwa Bwana wa mabwana. Wewe mama uliyekuja ndani ya nyumba hii, si huenda ukawa umekata tamaa, huenda ukawa umetafuta msaada kwa watu, umekosa jawabu, mpaka unasikitika, unatembea ukiongea kwa barabara. Ninataka nikwambie mchana wa leo, jawabu lako si litoki kwa mganga, jawabu lako linatoka kwa Bwana wa mabwana. Umetafuta tiba hujapata, umetafuta msaada hujapata, umetafuta uponyaji hujapata. Ninakwambia this afternoon kuna msaada wako mchana wa leo. This evening kuna msaada wako Bwana wa mabwana. Atashuka hapa, ataramba shida yako, akasema ya kwamba mimi ni Mungu ambao jina langu linaitwa Mungu, mimi ni Bwana wa mabwana. Akasema jina langu linaitwa Mungu. Ina maana miungu yote leo itaenda kuhangaika, ina maana miungu yote leo itaenda kuondoka leo. Ina maana kile ambacho watu wamekiweka kinyume chako kinaenda kuondoka leo. Walikutegea mitego, wacha tutegemee Mungu leo, hata kusaidia mchana wa leo. Alisaidia wana wa Israeli walipomwamini tu, inaona Bwana akawasaidia wana wa Israeli, akawatoa kwa Farao. Walipofika mahali ambapo kulikuwa hakuna njia, Bwana akatoa jawabu. Inasema mchana wa leo kuna jawabu lako kwa maisha. Inasema mchana wa leo kuna njia mahali umekwamia, kuna barabara itatokezea. Inaona Mungu anatoa njia, inaona barabara inatolewa mahali umefika kimahuduma, mahali umefika kimawazo, hapo hapo Mungu anakuja. Inasema Mungu anakuja, anawaambia wakina Musa ya kwamba jina langu naitwa Mungu. Wana wa Israeli walipofika wenye bahari ya Shamu, wakamwambia Musa ya kwamba ametutoa kwa Farao ili tuje tufie jangwani. Wende ukawa unaongea maneno hayo mchana wa leo, inakwambia amini ya kwamba Mungu anakutolea njia. Nimesema maandiko haya kwa sababu ya kwamba Mungu anaonekana kwa shida. Paulo anasema ya kwamba ninahesabu mateso ya sasa kuwa kitu bure. Ninatangaza nikisema hiyo shida ulionayo, hiyo ni kazi bure. Hiyo high blood pressure ulionayo inaweza ikaondoka. Hiyo typhoid ulionayo inaweza ikaondoka. Huo ukimwi ulionao unaweza ukaondoka. Amini Mungu tu mchana wa leo, amini Kristo tu mchana wa leo. Wachana na miungu yao, wachana na mizimu yao, waliokutegea mitego, wewe wachana na wao, waamini Bwana wa mabwana. Waliokuroga tu wachana na wao, waamini Mungu mchana wa leo. Walisema maneno mabaya kukuhusu tu, lakini ninataka nikwambie yuko mwanaume mmoja anasema ya kwamba vita si vyako, bali vita ni vyake. Anasema ya kwamba anakupigania mchana wa leo. Inaona mama ambaye anapiganiwa, inaona baba ambaye anapiganiwa. Ile kesi ulionao Mungu anaishughulikia, ile shida ulionao Mungu anakushughulikia, yale matatizo ulionayo mchana wa leo Jehova Shama
Anashuka mchana wa leo, akishuka ni Ebeneza, akishuka ni Mungu, anatoa njia, anapasua miamba. Aliposhuka wakati wa Lazaro akauliza ya kwamba mumemuweka wapi? Inaona Mungu anauliza leo, ni shida gani ambayo imekula maisha yako? Inaona Mungu anauliza, maana anasema ya kwamba hakuna Mungu mwingine, yeye ni wa kwanza tena yeye ni wa mwisho. Anamalizana nayo. Ile shida ulionayo inamalizwa na Bwana, yale matatizo ulionayo yanamalizwa na Bwana, ule umasikini ulionao unamalizwa na Bwana, yale magonjwa ulionayo yanamalizwa na Bwana, ile fedheha ulionayo, anza kumwamini Bwana. Mama uliyekuja, anza kumwamini Baba. Mzee uliyekuja, kijana uliye ndani ya nyumba hii, muamini Jehova, maana ana jawabu lako. Sema amen. Aliyefanya mtu aliyekuwa maiti akatembea tena.
Amen.
Ninakutangazia, aliyeona yule mama aliyekuwa anamwagika damu miaka 12, alipokutana naye damu zikakoma.
Amen.
Aliyemuona yule mzee aliyekuwa amelala kwa birika kwa muda wa miaka 38.
Bwana asifiwe sana. Yule mzee alimwambia Bwana, mchana wa leo,
niko na miaka mingi hapa kwa ziwa, nikitaka kuingia kwa maji
kuna watu wananitangulia.
Bwana akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bwana akamwambia yule jamaa, chukua godoro lako uondoke. Lakini jamaa akawa bado anahadithia vile mambo yanaenda kwa maisha yake. Ninajua kuna mambo ambayo yana unapitia ambayo hayaendagi sawa
na maisha yako.
Anasema mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho, zaidi yangu
hakuna kama mimi.
Amen.
Amen.
Wewe ulitumia njia mbadala, umemeza dawa mpaka imefika mwisho, umezunguka kwa waganga
mpaka umefika mwisho,
umeenda kwa manabii wamekutabiria
habari za Mungu wao, lakini leo nataka nikwambie huyu Mungu ambaye anaokoa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you hearing me?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Huyu Mungu ninakwambia hapa,
nilisoma habari hizi zikanielewa vizuri. Nilikuwa Ukambani, area za Itoleka.
Habari hizi nilipozielewa, nilikuwa na ugonjwa ambao singeliweza kupona, singeliweza pata tiba, na ungelipimwa haungelionekana,
lakini ulikuwa unanisumbua.
Japokuwa haukuliweka kwa kitanda wala wodi ya hospitali,
lakini ulikuwa unanisumbua. Ugonjwa huu nilitembea nayo kwa muda wa miaka mingi sana. Bwana asifiwe. Nilipokuwa mdogo nilikuwa na ugonjwa huu, lakini nilipofika muda wa miaka 33 ugonjwa huu ndio uliondokea. Nilikuwa Itoleka. Bwana asifiwe sana.
Nilikuwa na kigugumizi ambacho singeliweza kupona. Nilikuwa kusimama kutangaza habari za Mungu singeliweza kuziongea kwa sababu ya kigugumizi. Ni nani angeliniondolea kigugumizi? Ni nani angeliniondolea kutoweza kuongea? Nilikuwa kuongea mpaka mtaa unanicheka kwa sababu ya kigugumizi.
Lakini kumbe yuko Mungu anayekaa mbinguni. Bwana asifiwe.
Nataka nikwambie wewe ambaye una magonjwa ambao unafikiria hayawezi yakaondoka,
nataka nikwambie yanaweza yakaondoka. Nataka nikwambie inaweza yakaondoka.
Nilipokuwa pale Toleka,
area ya Kathiani,
nikihubiri habari za Mungu, Mungu Akaniongelesha, akanambia leo ninashuka, ninafanya mambo mapya kwa maisha yako. Ninaongea na mama aliye hapa, ni kumwamini Bwana na kufanya kile Mungu anataka. Kigugumizi nilikiacha Ukambani, leo hamna kigugumizi. Ninasema leo yale magonjwa umekuja nao utayaacha hapa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hii habari si ya kuchekelea.
Amen. Akasemaje kwa Biblia yako?
Kombolewa ni kitu kilichotekwa.
Amen.
Ninajua mama umetekwa, ninajua badada umetekwa, ninajua mzee umetekwa, lakini leo Bwana amekuja ili akukomboe.
Amen.
Na ukikombolewa
Utakuwa salama,
ukikombolewa, ukikombolewa
utakuwa huru, utabarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Bwana mfalme
wa Israeli, mkombozi wako. Anasemaje huyu Bwana?
Mimi ni wa kwanza na tena mimi ni wa mwisho.
Tulia.
Sijui umekutana na kina nani.
Amen. Lakini leo nataka kukutana na Bwana.
Sijui ulipotembea kutoka bara mpaka pwani ya Kenya, ulikutana na vitu vingi kwenye panda shuka nyingi, lakini mchana wa leo Bwana anasema mimi ni wa kwanza tena
ni wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Amen.
Tatizo ambalo ni sugu
litashughulikiwa.
Tatizo ambalo limeshindikana, anza kumwamini Mungu, anza kupeana roho yako kwa Mungu. Wacha lile tatizo lionalo Bwana aanze kulishughulikia. Ninajua kuna mazito ambayo yanakuandama, lakini kuna Mungu anaweza. Ninajua kuna mazito ambayo watu wameyanena, umepiga foleni ya dawa haujapata tiba, lakini mchana wa leo inaongea kwa habari za Mungu, inaongea habari za Mungu ambaye alinitendea mambo makubwa haya. Hata wewe mama uliye hapa, muamini Bwana mabwana. Kama aliondoa kigugumizi, hata high blood pressure inaondoka. Kama aliondoa ile kigugumizi, ule ukimwi ulionao unaweza ukaondoka. Kama aliondoa kigugumizi, hata korona ulionao inaweza ikaondoka. Kama aliondoa kigugumizi, hata tego ulizowekewa zinaweza zikaondoka, maana yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho.
Bwana asifiwe.
Lakini Bwana anauliza, ni nani aliye kama mimi? Umelala kwa makaburi miezi mingapi? Umeenda kwa mizimu miezi mingapi? Umelishwa majani na waganga miezi mingapi? Umelishwa mizizi miezi mingapi? Lakini ni nani aliye kama Bwana?
Mchana wa leo Bwana asifiwe. Roho yako imekata tamaa. Naongea na wewe ambaye uliambiwa hauwezi ukapona. Nataka niongee na wewe ambaye
maisha yako yako hatarini. Nataka niongee na wewe ambaye biashara yako imekuja imepinda. Nataka niongee na wewe ambaye watoto wako hawakusikii. Nataka niongee na wewe ambaye mke wako amekushinda. Nataka niongee na wewe ambaye sasa unapanga divorce. Mungu hajapanga divorce. Mungu anaweza akatengeneza. Mungu hajakupa mke muachane. Mungu hajakupa ndoa ya kuachana. Hamujaandika contract ya kuishi na kuachana. Ninasema alianzisha ndoa atakamilisha hiyo nyumba yako.
Sema amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukuja hapa kucheza, hatujakuja hapa kujionyesha.
Lakini Bwana ni mtetezi. Anasema mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Hilo jina lake, hilo ndilo uweza wake. Yale ambayo yameshindikana Mungu anaweza akayatengeneza. Yale ambayo yameshindikana Mungu anaweza akakutengenezea.
Amen.
Mambo ya kiuchumi mtegemee Mungu. Mambo ya maisha tegemea Mungu. Mambo ya biashara
Bwana asifiwe sana. Mungu anasema mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Zaidi yangu mimi hakuna Mungu kama mimi. Amen. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7.
Zaidi ya Kenyatta, ukimngoja Mungu utaona maajabu. Ukimngoja Mungu atakutendea. Wacha kuwa na haraka, vitu vya haraka ni vya shetani. Vumilia mpaka mwisho,
utamwona Bwana. Bwana asifiwe. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7. Bwana asifiwe sana. Amen. Mlango wa kwanza mstari wa 17. Bwana asifiwe sana. Mlango wa 10 mstari wa 17, utanisamea kidogo pale.
Mtu aliyekuwa na shida kama yako, ni mtu aliyekuwa na mateso kama ya kwako.
Bwana asifiwe sana. Amen.
Kuna mtu aliyekuwa na
matatizo kuliko ya kwako.
Biblia inaniambia hivi,
mstari wa 17.
Pale alipokuwepo hapa Rumi, alinitafuta kwa bidii akanipata. Bwana
akampa kuona rehema machoni kwa Bwana
siku ile, na jinsi
alivyonihudumia kwa wingi huko Efeso, wewe unajua sana. Bwana asifiwe sana. Amen.
Pia bidii Ongeza maombi.
umuone Mungu. Amen.
Wacha kuweka ubaridi
kwa sababu ya shida uliyo nayo. Bwana asifiwe sana. Biblia inaniambia mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tuliyemuomba ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Wachawi ambao unawasikia wamevuma, kuna wakati wataondoka. Madaktari unasikia wamevuma, watakuja wataondoka, lakini Mungu hataondoka.
Haina haja ya kuumiza kichwa, haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya
kufikiria Mungu ni jambazi.
Ninataka nikwambie, Biblia inasema hata huko Rumi alipomtafuta kwa bidii. Amen. Vile umekuja kanisani, hata wewe ambaye unatamani kuja kanisani, wewe ambaye unaniangalia, inakuambukiza roho ya kumtukuza Mungu, inakuambukiza pale kwa kitanda chako, inatumana uweza, inatumana roho wa Bwana akutembelee
katika jina la Yesu. Sasa hivi Yesu mikononi mwako najileta.
Yesu mikononi mwako najiweka.
Yesu mikononi mwako najileta.
Yesu mikononi mwako najiweka.
Yesu mikononi mwako najileta.
Yesu mikononi mwako najiweka.
Yesu Mwokozi mikononi mwako najileta.
Yesu mikononi mwako najiweka.
Oh, Bwana wa Mungu mikononi mwako Baba najileta.
Yesu mikononi mwako najiweka.
Sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Baba Oh, sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe.
Wewe Baba Oh, sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Baba Sio wengine, Bwana wa Mungu, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Wewe Baba Mwokozi wangu, Bwana wa Mungu, sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona kama wewe, sijaona
Sijaona Mungu kama wewe.
Sijaona kama wewe, sijaona Mungu kama wewe.
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Wiko, wiko Baba.
nisaidie Baba, Oh, wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba, wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
Baba, Inateseka Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
Baba, Ina magonjwa Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
wiko Baba yangu, Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
Ila kuomba Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
wiko Baba yangu, Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
wiko Baba, Wiko Mungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
Baba, Wiko Mungu wa Eliya, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
wiko Baba, Njoo kwangu nitembelee, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
njoo Baba leo, Uniponye yale magonjwa, wiko, wiko Baba,
Wiko Mulungu wa Eliya, wiko, wiko Baba.
wiko Baba, wiko Baba. Mwambie Bwana Yesu sasa, ile Bwana ukanitembelee, enda Bwana ukanionekanie, ninakupenda Mwokozi wangu, enda Bwana ukanitawale, enda Bwana ukanionekanie, ukanitembelee Bwana wa Bwana. Unasema ya kwamba wewe ni wa kwanza. Mambo ambayo yameshindikana kwa maisha yangu, yameshindikana kwa ndoa yangu, yameshindikana kwa watoto wangu, tu Mungu nitembelee, ambie Mungu ninakuomba ukanionekanie, ukaniponye, ukanitendee, ninipite Mwokozi, usiniache Simba Yudea, usinipite Mungu wangu, ninanyenyekea, navunjika tu miguuni mwako, ninauliza neema yako, ninauliza kibali chako jioni ya leo, ukapata kunitawala mchana wa leo, asubuhi ya leo, nitembelee, usinipite Bwana, usiniache Mwokozi wangu, nataka neema yako, nauliza neema. Moyo wangu ukotoe kwa shida, moyo wangu ukotoe kwa fedheha, moyo wangu ukotoe kwa matatizo, katika mikono ya maadui ukanikomboe, katika mikono ya watumwa ukanikomboe, katika mikono ya watu wa Babeli ukanikomboe, katika mikono ya watu wa Misri, katika jina la Yesu. Ukasema ya kwamba Bwana wewe ni Mungu, ni jina lako, nami ninakutukuza. Wacha uungu wako ukatende maajabu, wacha uungu wako ukatimie kwangu, wacha uungu wako ukatende makubwa, wacha ukaonekane, ukaniajalie neema, ukanikomboe Bwana, ukomboe yule mama mbele yako tunayakemea katika jina la Yesu. Mungu akupe jawabu, Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akupe msaada, Mungu akawe jawabu kwako katika jina la Yesu. Mungu akawe jawabu, ukaonekane na Mungu.